Kumshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kuzungumza mbele ya Mheshimiwa Rais ambaye ni mkuu wa nchi, na nichukue nafasi kumshukuru binafsi Mheshimiwa Rais, lakini kumpongeza kwa kuaminiwa kwa mara nyingine kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, pamoja na mimi nimeambatana na viongozi wenzangu wa Kariakoo, sekretari, asanteni sana. Mheshimiwa Rais, tunachukua nafasi kuipongeza serikali lakini kuishukuru vile vile kwa namna ambavyo wameshiriki na sisi katika tukio lile la maafa. Lakini tunakushukuru pia kipekee kwa wewe mwenyewe kuja Kariakoo, kuja kutupa pole katika tukio lile. Tunashukuru sana vyombo vyote vya ulinzi na usalama ambao walishiriki pamoja na watu binafsi na watu mbalimbali ambao walishiriki katika kusaidia kuokoa jamaa zetu na kupunguza zaidi majanga ambayo yangeweza kuendelea kutokea. Na kwa ruhusa yako na kwa heshima hiyo, tulipoteza wenzetu pale 31. Nilikuwa naomba basi bila kuathiri itifaki tusimame hata kwa sekunde mbili kuwakumbuka ndugu zetu ambao walitangulia mbele ya haki. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi kukushukuru na kukupongeza kwa uteuzi wa kamishna mkuu wa TRA ambaye amekuwa akitupa ushirikiano mkubwa sana katika utendaji wa biashara zetu. Ni mtu ambaye tulikuwa tukimsubiri muda mrefu, maana baada ya uteuzi wake sura na nyuso za wafanya biashara zimejawa matumaini kwa namna ambavyo amekuwa akitupa ushirikiano. Lakini vile vile tumshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa wilaya Ilala pamoja na watendaji wote kwa namna ambavyo wamekuwa wakitupa ushirikiano uongozi mpya wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Tumetoka kwenye uchaguzi hivi majuzi, na uchaguzi wetu ulikuwa na kwere za hapa na pale na wasiwasi mwingi, lakini walau kwa muda wa mwezi mmoja na nusu ambao tumekuwa ofisini, yale ambayo tumekuwa tukifanya kwa kushirikiana na taasisi pamoja na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, walau yanaonyesha ya kwamba yale yaliyokuwa akisema si ya kweli bali ni uongo. Jumuiya iko tayari Mheshimiwa Rais kushirikiana na serikali katika kuhakikisha Kariakoo yetu inakuwa salama, lakini na biashara zinaendelea. Tunashukuru sana kwa serikali kugharimia wagonjwa matibabu, lakini na maziko ya wapendwa wetu waliotangulia mbele ya haki. Kwa niaba ya wafanya biashara wa Kariakoo tunasema asante sana. Mheshimiwa Rais, unapokutana na mfalme basi walao mawili matatu unaweza ukayasema, kwa sababu unaweza usipate tena nafasi hiyo. Sisi Kariakoo, ukiondoa changamoto nyingi kuwa zimetatuliwa, tumebaki na changamoto walao mbili ambazo zimekuwa zikitukabili Mheshimiwa Rais. Changamoto ya kwanza ni ushindani usio wa sawa wa kibiashara miongoni mwa sisi wafanyabiashara wa Kitanzania, lakini na wenzetu wageni ambao wamekuwepo wengi kabisa katika biashara zetu, jambo ambalo linatishia nafasi zetu kama wafanyabiashara wa Kitanzania kuendelea kukua na kutengeneza matajiri wapya wajao katika kipindi kichache kijacho. Mheshimiwa Rais. Swala la pili Mheshimiwa, tumekuwa na tatizo kubwa. Ukiangalia ghorofa hili lilivyoporomoka, namna ya kufika kwenye eneo la tukio kulikuwa kuna tatizo kubwa sana kutokana na ufinyu wa barabara za kuingia kule kwetu Kariakoo. Tumekuwa tukishirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa na ofisi ya mkuu wa wilaya kuhakikisha walao tunafungua maeneo ya katikati na maeneo mengine ya pembezoni ili kuweze kupitika kwa kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye biashara ya Kariakoo saa 24. Ni vigumu sana kwenda kwenye biashara bila kuwa na mazingira mazuri na rafiki ya kupita. Na tumekuwa na changamoto baada ya kufungua, kumekuwa na ulinzi hafifu, kwa maana ukishawaondoa wale ndugu zetu wamekuwa wakirudi tena kule katikati ya barabara. Na tunatambua ufinyu pengine wa askari au vitendea kazi, na jumuiya Mheshimiwa Rais iko tayari kushirikiana na serikali kuchangia kiasi ili kuiwezesha ofisi ya mkurugenzi kuwa na vitendea kazi vya kutosha kuhakikisha kwamba maeneo yetu tunayoyafungua basi yanabakia kuwa wazi. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, watu wa Kariakoo wamekumisi sana. Tangu umeingia mamlakani takriban miaka mitatu minne sasa, ukiondoa kuja kutupa pole katika janga lile, haujawahi kuja tena, na wamenituma kuomba tukualike Kariakoo uje uone maeneo ambayo tunafanyia kazi, Lakini uje uwasikie na watoto wako, wafanya biashara wako, Mheshimiwa Rais. Na kwa nafasi yangu kama mwenyekiti, basi nichukue nafasi kukukaribisha Kariakoo muda na wakati wote utakapojisikia. Nawashukuru sana na Mungu awabariki.
Asante, asante sana ndugu Severin. Mheshimiwa Rais, kama ilivyokuwa imetambulishwa na Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, wapo pia wawakilishi wa wahanga wa ajali hii. Ninaomba Mheshimiwa Rais uridhie nimwalike Bi Matilda Alois Zela, yeye ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wa jengo lililopata ajali, ili naye aje kwa ajili ya neno fupi. Bi Matilda, karibu.